Ni mwendelezo wa story ambayo imemake headlines sana kwenye vyombo vya habari siku ya jana, ambayo inamhusu msanii ambaye ni rais wa Konde Gang Harmonize, ambaye alirejea nchini na siku ya jana akazungumza na vyombo vya habari pale airport na kuelezea namna ambavyo yale mambo aliyoyapitia na kupelekea yeye kuondoka katika record label ambayo alikuwepo zamani ya WCB. Sasa baada ya Harmonize kuongea, yakawa bado maswali mengine yanaendelea mitandaoni kwamba kwa nini alizungumza, kwa nini alivujisha zile voice note, pamoja na mengineo mengi ambayo yakamfanya tena Harmonize kupitia ukurasa wake wa Instagram kurudi na maneno haya mengine akikazia kile ambacho alikizungumza na sababu ya yeye kuvujisha zile voice note na mengineo. Harmonize masaa kadhaa yaliyopita kupitia Insta story yake ameandika hivi: "My favorite artist you brother Ray." Baada ya kupita muda kidogo akajisahau, akaanza kuongea vibaya ili kujitengenezea nafasi katika timu yake, na kwa busara zangu fupi nikaona haina haja ya jamii kujua kwamba kuna voice note zake, ukizingatia kila alichokuwa anaongea ni kweli. Nikatamani tu yeye mwenyewe ajue, huenda ataacha kuongea vibaya na kuzikimbilia ndoto zake. Ikabidi nimpigie rafiki yake wa karibu producer Rashdon, nikamwambia kaka, ongea na mwanao aachane na hizi mambo. Nikamsikilizisha dakika moja, nikamwambia nisingependa kumharibia kama anavyoniharibia. Baada ya kupata taarifa akanipigia zaidi ya mara 5, sikupokea kwa sababu haikuwa na haja ya mimi na yeye kuongea kwa kipindi hicho. Ikabidi ampigie meneja wa Ibra ambaye ni Jose wa Mipango, akawa anamuomba kuongea na mimi nisivujishe hizo voice note, kitu ambacho sikuwahi fikiria kwa sababu kila alichosema ni cha ukweli na alikuwa upande wangu 100%. Uzuri Jose wa Mipango alimrekodi, mkitaka na hiyo naweza wapatia pia. Baada ya kuona imeshindikana, akaona njia pekee ni kujiwahi kufanya mahojiano na Dizzim Online na Wasafi na kusema alikuwa anawamind akina Babu Tale, Diamond na timu yote ila amegundua mimi natuma watu. Kumbuka nayo hiyo voice miaka 3 nimeweka wazi leo baada ya kuona natengenezewa ubaya kila siku. Love everybody, shinda game zako nishinde zangu. Haya ni maneno nyongeza ambayo aliyatoa Harmonize ama aliandika Harmonize kwenye ukurasa wake, ikiwa ni baada ya masaa machache kupita kwa yeye kufunguka na kueleza kile ambacho kiliweza kutokea kipindi akiwa kwenye record label ya WCB na mpaka akaweza kuondoka. Hiyo ni Ayo TV na hiyo ni update. Tunasubiri kusikia pia upande wa pili na wenyewe una lipi la kuzungumza kuhusiana na haya ambayo ameongea Harmonize. Je, yana ukweli? Na kama yana ukweli wana lipi la kuongea? Lipi neno lao lolote? Endelea kutufuatilia saa 24 kwa masiku 7 za wiki. Hii hapa ni Ayo TV ENT na mimi ninaitwa Vido Vidox.